Naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu
Naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu
Aliapa kuyaweka yote kadamnasi,
ya hii koti kuhusiana na hii kesi,
kuhusiana na hii kesi.
kusimulia aliyoyafahamu kikamilifu kuhusu Jowie Irungu ambaye ni mshukiwa mkuu wa mauaji ya Monica Kimani. Kijakazi huyo wa mwanahabari Jacque Maribe alielezea jinsi alivyoamka kutoka usingizini tarehe 20 mwezi Septemba baada ya kusikia mayowe anayosema yalikuwa ya mshukiwa mkuu Jowie, ambaye alikuwa akimuita rafikiye Brian Kasaine ili ampe usaidizi.
Haukwenda kulala kwa nini?
kwa sababu nilikuwa nimestuka,
Alipoamka anasema alipata nguo za Jowie nje ya mlango wa chumba chake cha malazi kama zimetapakaa kote, ikiwa ni pamoja na nguo zote za Jowie alizohama nazo katika nyumba ya Jacque Maribe.
Nikapata vitu za Jowie zote ziko kwa mlango yangu, manguo, mafuta zake, kila kitu yake.
Vitu kama nini?
Na alipoingia katika chumba cha malazi cha Maribe akapata bastola ya Jowie sakafuni, huku damu pia ikilowa kwenye sakafu hiyo. Pamela akisema Jacque alimwambia kuwa Jowie ni mwanajeshi nchini Dubai,
Usibabaike kabisa, uangalie koti tu, uangalie jaji.
huku wengine wakisema ni mfanyikazi ikulu ya rais. Pamela ambaye alifanyia kazi mwanahabari Terryanne Chebet kwa miaka 5 anadai kuachishwa kazi na kuelekezwa na mwanahabari huyo kwa Jacque Maribe, huku akisema kuwa anakumbuka vyema jinsi Jowie alivyokosana naye wakati mmoja akidai aliiba kodi ya nyumba. Hayo yanajiri huku mshukiwa mkuu Jowie akitaka aachiliwe kwa dhamana, akidai anapitia maisha magumu katika gereza la Kamiti. Ni takriban mashahidi 10 wamesalia kutoa ushahidi wao kabla ya kesi kukamilika, huku uamuzi iwapo Jowie ataachiliwa kwa dhamana au la utatolewa mwaka ujao. Lenox Sengre, runinga ya K24 katika mahakama ya Milimani, Nairobi.